WWK ndilo jina la mashindano haya chini ya mwamvuli wa Vitasa Plus. Ni jukwaa ambalo tunapata nafasi ya kutazama mabondia ambao wanawakilisha stadi zao za upiganaji kutokea kwenye matawi tofauti tofauti ya martial arts, karate, boxing, kung fu, judo, Muay Thai, boxing, kila kitu ambacho kipo kwenye martial arts. Basi hili ni jukwaa ambalo mabondia wanapata nafasi ya kuja kutuonesha zile stadi zao za mchezo husika, na langu jina ni Aidan Milan, ndiye ambaye nimekuwa na wewe tangu tunaanza siku ya leo, lakini mwenzetu MC Jojo yuko tayari kwenda kututia bout inayofuata kwa siku ya leo. Kwako MC Jojo.
Waswahili wanasema mluko wa chura hutegemea na teke, na mateke yote unayapata hapa hapa katika WWK. Mateke kama Boika, mateke kama Brief Brands, vifuti, vifundo, Pepsi, yote unapata hapa hapa katika WWK. Mapambano ambayo yanafuatia sasa hivi na referee ambaye atakwenda kusimamia pambano hili ni Benny Kajungi. Tafadhali Benny Kajungi, panda ulingoni. Yes, referee ni Benny Kajungi, lakini pia judges kutokea katika mchezo huu ni Afizi Kambangwa, Yusufu Pinde, Juma Malenda. Yes, na wababe wa kitaa ambao wanakwenda kukutana katika round hii. Mbabe wa kitaa kutokea red corner, na huyu si mwingine bali ni Godfrey Garusi. Huyu ana uzito wa kilogramu 50.3, na mpinzani wake ambaye atakwenda kupambana naye ana uzito wa kilogramu 51.9. Huyu anatokea blue corner, na huyu si mwingine bali ni Hamisi Bakari. Wote hawa ndio ambao tutakwenda kukutana nao katika mchezo huu, na nitangulize kwenu mbabe wa kitaa kutokea red corner, na huyu ni Godfrey Garusi. Huyu anacheza michezo aina ya kickboxer, na huyu alishinda kwa ushindi mnono kutokea viwanja vya Zakiemu Mbagala. Huyu jamaa anapiga mateke mchomoko, ana danki danki kama Bruce Lee. Yes, na huyu anatokea katika red corner. Na sasa anakwenda kumtanguliza kwenu mpinzani wake huyu kutokea blue corner, na huyu ni Hamisi Bakari. Hamisi Bakari, Hamisi Bakari tayari ameshafika hapa, anawaka waka kama taa, na hii inaonekana kwamba anakwenda kupiga, yeye anacheza karate. Yes, karate na kickboxer.
Mchezo wetu ni wa raundi tatu. Nitatumia fight, box na break. Sawa? Tiini amri zangu kila wakati. Jilindeni wenyewe. Touch gloves.
Second out of the ring.
Godfrey Galusi dhidi ya Hamis Bakari ndio bout ambayo inafuata muda huu, na ni pambano kutoka kundi B kwenye kilo 52, na ukiangalia hapo kwa muonekano ni matchup ya wanakaratika, wazee wa karate.
Wote makaretika, si blue corner sio red corner.
Hapo mimi nakuacha wewe tu.
Hapo tangala master gani mzuri, master gani, lakini wote hawa ni staili moja. Wote ni watu wa karate, hatujajua tu ni huyu red corner ni Shotokan style, huyu blue corner sijui ni style gani ya karate, lakini wote ni watu wa karate. Kwa hiyo naamini hapo kinachoshindaniwa ni ubora wa walimu na umakini wa mchezaji yeye mwenyewe. Haya, watu wanakamata gobore kweli kweli, yani wale wanalishikilia mtutu, lakini kwa macho ya haraka haraka nilisema kitumbo cha maji baridi kimepigwa.
Ametesti kwa body kick kwenye tumbo.
Kakisikilizia kapiga back kick minasa. Oh oh. Hapa raundi ni moja tu Haidani. Oh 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 oh. Haya.
Na pambano limemalizikia hapo, limeisha Mara baada ya mwamuzi kufanya stoppage.
Sio sehemu ya kujaribu hii.
Yes, na tutaona kwenye replay ilikuwa ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea hiyo stoppage ya mwamuzi na kufanya pambano kuishia raundi ya kwanza kwenye muda ambao damu zilikuwa hazijachemka sawa sawa bila shaka.
Sasa sijui, unajua sometimes mtu unaingia afu unajua kwa sababu mimi kuna kupigwa au sijajua ilikuwaje, kwa sababu ni dakika ya kwanza.
Yeah.
Tuseme dakika ya kwanza hiyo hiyo. Lakini vizuri amethubutu, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Yeah.
Kabla hujafumba macho, kufumba na kufumbua, tayari ushindi ushapatikana eneo hili, na hii ni knockout. Mshindi ni kutokea Red Corner, Godfrey Garu. Yes. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa mujibu wa replay.
WWK, wababe wa kitaa. Kama kitaa chako kina mbabe na hajafika hapa, basi huyo afanye kazi nyingine. Yes, mapambano ambayo yanafuatia sasa hivi kutokea red corner na referee ni Yusufu Upinde. Yusufu Upinde. Yes, lakini mbabe kutokea red corner huyu ni Saddam Ali, na yeye atapambana na bondia kutokea blue corner, na huyu ni Kasimu Mataka mwenye uzito wa kilogramu 56, Saddam Ali akiwa na uzito wa kilogramu 57. Na sasa nauita kwenu bondia kutokea red corner Saddam Ali. Yes. Hana mpinzani, mpinzani amekimbia. Na kwa mujibu huu basi mshindi wetu ni kutokea red corner ni Saddam Ali. Ushindi mwepesi kabisa bila kupingwa. Jamaa ametokomea. Safi. Misamba kama Van Damme ndio ambayo tunaishuhudia kutokea hapa. Misamba kama Van Damme, na huyu anatokea, huyu alipita kutokea katika uwanja wa Mabibo. Yes, safi. Safi. Unajisikiaje? Unajisikiaje kwa na kushinda bila kupingwa?
Sina mengi sana ya kuongea, namshukuru kocha wangu Kwame uwanja ukipita. Ndio anasababisha yote mpaka wapinzani wanaanza kunikimbia.
Asante sana, mpinzani amemkimbia, lakini pambano ambalo linafuatia sasa hivi kutoka red corner Saidi Nyamaume, yeye atapambana na Rashidi Hamisi kutokea blue corner. Rashidi Hamisi ana uzito wa kilogramu 55.6, lakini Saidi Nyamaume yeye ana uzito wa kilogramu 57. Na sasa namleta kwenu red corner Saidi Nyamaume. Yeye anapigana kickboxer, karate pamoja na boxer, zote anachanganya humo humo. Na yeye mpaka dakika hii mpinzani wake ametokomea pasipojulikana. Na ushindi huu unakwenda kwa red corner Saidi Nyamaume. Sijui anakwenda wapi hawa. Safi kabisa, ushindi bila kupingwa. Mpinzani kaogopa ngumi upepo. Hivi ndivyo sanaa za mapigano zinaendelea, na hili ndilo ambalo tulitegemea kwamba mpinzani angepigwa kwa namna hii. Ulichokifanya hapa.
Yeah, na staili nyingi.
Ambazo hata mpinzani mwenyewe anajua, ingawa akaenda China, ana diploma ya Kung Fu. Popo Rashid Hamisi, nakupa nafasi nyingine uje. Jana alitamba sana kwenye face off, lakini nikamwahidi anapokuja ndo ninavyompokea. Alichonijibu kwamba nisikalili, lakini nashangaa kapoteza mafaili, hajatokea ulingoni. Bado namhitaji.
Basi na huo ndio ushindi wa Nyamaume. Mpinzani wake amekimbia japo ana diploma ya Kung Fu. Yes, pambano linalofuatia sasa hivi nalo Yusufu Upinde akiwa referee kutokea red corner, mbabe wa kitaa huyu ni Hafidhi Masudi, yeye anakwenda kupambana kutokea blue corner, huyu ni Omari Mtimbwa, na kutokea red corner anakwenda kumtambuliza kwenu Hafidhi Masudi. Hafidhi Masudi huyu hapa, huyu naye alipita kutokea Mabibo, yes, kiwanja cha Vegas. Huyu anafanana na Chuma Nchuku kwa muonekano, lakini anapiga boxing pamoja na kickboxing. Ukimtazama hivi anafanana na Chuma Nchuku. Mpinzani wake mpaka sasa hivi na yeye amekimbia, na ushindi moja kwa moja anakwenda kwa red corner. Yes, ushindi bila kupingwa. Anachukua bahasha yake pale. Kazi nzuri, kazi nzuri. Na hii ndio WWK. Kuna mambo yamezidi unga, ugali umezidi unga, punguza maji, maisha yaendelee. Safi kabisa. WWK wa baba kitaa kutokea katika ukumbi huu wa Mrinda uliopo maeneo ya Manzese. Tunaendelea na pambano ambalo linafuatia sasa hivi, referee wake ni Benny Kajungi, judges wakiwa Yusufu Upinde, Hafidhi Kambangwa pamoja na Juma Malenda. Na wababe ambao wanakwenda kupambana siku hii kutokea red corner, napenda kumleta kwenu Abdalla Kakuku, na yeye atapambana na bondia kutokea blue corner. Huyu ni Manuel Michael. Bondia kutokea red corner, namleta kwenu Abdalla Kakuku. Yeye ana uzito wa kilogramu 66.1, na huyo ni Abdalla Kakuku. Yeye alishinda katika hatua za awali akitokea Mabibo. Yeye alishinda katika uwanja wa Vegas Mabibo kwa ushindi mnono kabisa mpaka kufika hatua hii. Yeye anapigana kickboxer. Ni bondia kutokea blue corner Emmanuel Michael. Emmanuel Michael yeye ana uzito wa kilogramu 65.4 na yeye anapigana boxing. Yes, yeye alishinda kupitia kiwanja cha Vegas Mabibo.
Wetu ni wa raundi tatu. Tutatumia fight, break na stop. Sawa? Tini kauli zangu kila wakati. Kuna mwenye swali? Touch gloves. Neutral corner.
Second out of the ring.
Abdallah Kakuku dhidi ya Emmanuel Michael ndio bout ambayo imeanza muda huu. Ni pambano la kundi B, kundi baba katika kilo 65. Hamisi, naona umeshukua na mshangao kama mimi.
Haya. Haya, siamini kinachotokea hapa na wala sielewi.
Mwenyewe intensity. Yeah.
Yaani siamini au sielewi Kakuku vipi?
Nice low kick. Kakuku bila shaka ni huyu ambaye kavaa short nyeusi na michirizi ya Burundi.
Kakuku ni huyu mwenye short nyeusi. Na huyu rasta ndio huyu Emmanuel Michael.
Yeah.
Lakini naona Kakuku ameamua kupigana, sio kupanga mchezo, kwamba ameamua kupigana vile anavyojua yeye mwenyewe. Sasa kama kaamua yeah, tulikuwa naye hata kwenye VITASA Plus ile ya mwanzo.
Na Kakuku ni kickboxer bila shaka.
Tulikuwa naye na alijaribu kusogea sogea hata kwenye All martial art ya pale PTI 77 pia alishiriki.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu ambaye ringi sio mgeni, anaelewa ringi iko vipi.
Yeah.
Sasa naamini kwamba yeye ameingia kwa ajili ya kumaliza raundi ya kwanza. Sasa Rasta naye anakaza sasa, ambaye ni mbaya kwa sababu mjui mwenzoni akajipanga vipi.
Ambayo ni mbaya sana. Yeah.
Bora umuanze kidogo ukimwona kama anaelekea sawa.
Akamkuta Boika.
Ndo
Ilikuwa ni mawashi ile bila shaka.
alifeki kama low kick, lakini alikuwa anapeleka mawashi kwenye shingo na ikakataa, ikaenda kupiga kwenye bega. Safi. Kakuku kugeuka itamkosti.
Na naona Emmanuel Michael yeye ameanza tupigane.
Lakini yes. Juu kwa juu huyo sawa.
Na nafikiri Emmanuel Michael amegundua yeye hana uwezo wa kutumia miguu mateke.
Nisimpe nafasi.
So nifanye nini?
Kwa hiyo unaona niende ndani kwa ndani tuko huko, yes.
Mimi ni kumvamia muda wote, ni kumvamia tu, ni kuingia ndani kwa nguvu.
Huyu nikimpa nafasi ananizoea huyu.
Yeah.
Na ndo tunakiona hapa.
Na naona ni kama inampa shida pia Abdalla Kakuku.
Na kama itaendelea hivi mechi itakuwa mbaya mbaya mbaya.
Yeah.
Kwa sababu Kakuku ana force na Emmanuel Michael akisema kwamba akapigia ndani ndo wanakutana katikati wanakumbatiana.
Wanakutana.
Hakuna anayempiga mwenzie. Kwa watacheza blues kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tatu sasa.
Kwa inakuwa ni yaani hawa wametuletea mieleka.
Yaani hata sio hii ni blues tu.
Yeah.
Yaani bwana hata mieleka. Hey, low kick, nyingine.
Kabisa. Nice low kick kabisa.
Kakosa. Yaani unajua Emmanuel Michael kapiga acha sasa.
Nice.
We.
Unajua kwenye
Oi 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 oi.
kamkamata kwenye punch kali sana ile.
No.
Lakini bahati mbaya naye kakombatia. Ilikuwa ni fursa yeye kuweza kumwachia ili afuate follow up hapo.
Ilikuwa yeye asikumbatia, mforce amweke mbali afanye finishing.
Yes.
Tunaona low kick za Kakuku zinafanya kazi kweli kweli, maana anapiga mguu mpaka anauhamisha sasa.
Hivi unapokuwa una miss low kicks nyingi kama vile haiwezi kunyonya nishati yako.
Anatega. Oh, kabla sijakujibu Haidani, imepigwa Yoko Geri safi mdomo. Inaitwa Yoko Geri. Tunatumia neno la Kijapani lakini ni Yoko Geri nzuri kabisa na imekwenda target.
Yeah. Na Yoko Geri ni kama ni front kick au ni push kick.
Ni kama push kick lakini sasa kaipigia high, kaipigia juu.
Okay, kwa ni push kick ambayo unaipigia kwa juu.
Kaipigia juu. Kwa hiyo ni nzuri, huwa inasababisha knockout kwa sababu ina
Hizi ni baadhi ya low kicks ambazo baadhi zilikuwa zina miss. Hii ilikuwa ni ile punch kali overhand.
ilimvuruga kidogo yeye akageuka.
Nataka tuone ile Yoko Geri.
Hii hapo, hii hapo, hiyo zote.
Yes.
Maana alishaikalia upande. Mimi alivyokaa upande nikamuhisi huyu ni lazima, kwa sababu hakuna teke lingine. Na kingine ninachokiona, Kakuku ameshtuka kwamba Emmanuel Michael sio mtu wa mateke. Kwa hiyo sometime Kakuku anakumbatia mpaka chini ya kiuno.
Yeah.
Anajua huyu jamaa mimi hawezi kunipiga kifuti, hana ujanja wa mateke. Na Emmanuel Michael namuona kama ipo kwenye wakati mgumu, lakini naamini kama ya kufuata ndani zaidi na ile miraiti yake akaangushia kwa juu ile inaweza kumleta matunda. Na Kakuku yale malo kiki naye asia oho ehe, sasa nini sasa?
Naam.
Nataka kujaribu tena low kick lakini imekataa.
Yaani anachofanya Michael Emmanuel ni kuhakikisha anakwepa mazingira yote ambayo atampa faida Kakuku kutumia miguu yake sawa sawa, kupiga kicks.
Hey. Kabisa kabisa. Unajua ninachokiona hapo, unajua mtu unampiga huku unasema shenzi wewe. Utanieleza leo. Utatambua kwa sababu unapiga kama vile unaua nyoka. Sasa hii kimchezo inakukata pumzi kwa sababu unaandaa gumi linatoka Kariakoo linakwenda Tegeta, alafu unamkosa mtu sasa.
Hapo unakosa, yes.
Na ukimkosa na pumzi zinaondoka. Huyu anaandaa tena low kick na nini Yoko Geri nyingine, kwa sababu ukikaa upande hakuna teke zaidi ya Yoko Geri.
Yeah.
Haya, low kick ilikuwa tunaziona mwanzo, Haidani zimetoweka.
Hii ni vurugu sasa.
Sasa imekuwa MMA Mixed fighter, lakini sasa
Hii ni WWE. Hii ni wrestling sasa. Hii ni mieleka. Sababu hatuoni zile skills za upiganaji aidha za boxing au kickboxing, lakini tunaona baadhi ya style za upiganaji kwenye mieleka, kukombatiana, kutupana chini, mambo ambayo bahati mbaya sana au isivyo bahati kwenye haya mashindano hayana msaada wote kwenye kumfanya bondia aweze kushinda fight.
Oh. Emmanuel Michael kashagundua kwamba Kakuku anapiga low kick. Kwa hiyo anachokiona akimuhisi Kakuku amesepetuka kidogo hivi, anakimbia nyuma kumwacha.
Yeah.
Na kweli tunaona low kick za Kakuku zinakuwa hewa, zinapiga hewa. Safi.
Kakuku hana vifuti, hana kisagel ambayo ni target nzuri anaipata kwa Emmanuel Michael, lakini haitumii.
Yeah.
Kakuku hana mawashi za juu nyingi, alijaribu, oh good.
Nice low kick. Low kick nzuri kapiga Kakuku.
Angalia Kakuku anavyozuia miguu, alafu Emmanuel Michael kichwa kiko kwenye magoti yake, lakini hana uwezo wa kupiga kifuti.
Yeah.
Kweli elimu inahitajika hapa, elimu inahitajika kweli kweli.
Yeah.
Yaani mtu anakusogezea uso mpaka kwenye goti lako, lakini huna uwezo wa kufanya kitu.
Piga kifuti.
Haya, nafikiri captain wetu wa kutoka Nakos pale anaona yeye, nafikiri anaweza kalifanyia kazi.
Nice low kick. Yeah.
Yeah. Bado
Hatuoni skills za upiganaji.
imepotea
Watu wanakumbatiana muda wote.
na ndo atamaliza hivi mpaka raundi ya tatu, kwa sababu tayari pumzi zinakwenda, akili inachoka. Aya, sijaona sababu ya Abdalla Kakuku kukumbatia sana, sijui kama ana pumzi. Mwanzo kabla tujaanza hii mechi Haida, nilikwambia Kakuku ana bodi nzuri, lakini kuna kitu fulani tu hakiwezi.
Yeah, ambacho ni
Haya, na ndo tunakiona hapa.
yeah.
Raundi ya pili imemalizika, lakini imekuwa ni raundi ya mshike mshike.
Vurugu.
Control ya mchezo imepotea kwa wote wawili. Emmanuel Michael tulitegemea asimame kwenye boxing apige ngumi tuone. Kakuku tulitegemea atulie vile vile afanye low kick zake na mateke yake, lakini sijajua wamegundua nini kwamba imekuwa kwamba mimi nitakuharibia mchezo. Huwa tuna tabia hiyo kwamba sasa mimi nakuharibia mchezo, tutakwenda hivi mpaka tunamaliza. Ila pia nawatahadharisha, lolote linaweza likatokea. Unaweza kukutana na punch, unaweza kukutana na right kali, unaweza kukutana na teke ambayo hujategemea ikawa ni knockout.
Pius Mpenda ambaye ni second ama ni msaidizi wa Emmanuel Michael kwenye kona yake akitoa maelekezo, lakini sidhani kama amegusia kuhusu upigaji wa vifuti.
Niliongea na Pius Mpenda kabla ya mechi hazijaanza, akanambia Hamisi, kweli mimi nimpita kwenye karate na najaribu kuwafundisha mawili matatu vijana watumie miguu, lakini sometimes labda ni wao wenyewe tu wanachanganyikiwa kwenye ringi pale wanasahau.
Yeah.
Lakini Pius Mpenda akaniambia kwamba anajaribu, kwa sababu kapita kwenye karate naye, anajaribu kuwapa mawili matatu, lakini wao wenyewe wanakuwa wanakoroga, makelele ya mashabiki wanawavuruga akili zaidi.
Yeah.
Haya, raundi ya tatu hii ni alitaka kufanya ura mawashi lakini imekataa.
Ilikuwa ni yoko gel au ni nini? Ura mawashi. Ura mawashi ni unaizungusha, okay.
Kama unapiga yoko gela alafu unaizungushia kwa hivi, yes, lakini imekataa,
Ni kama push kick ya nyuma lakini unaizungusha.
unaizungushia kidogo. Techniques anayoifanya hapa ananikumbusha kuna bondia wa kickboxing anaitwa Charles Mhangaya, yuko Mwanza.
Yeah. Yeah.
Charles Mhangaya ukimletea mambo yako ya ajabu ajabu anakubeba na kutupa chini. Nikizungumza hivyo nafikiri Master Hamisi Mwakinyo anamkumbuka vizuri kwa sababu walisumbuana sana pale DDC Kondoa.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio Kakuku anachokifanya kwamba akipiga moja anashika tena, anashika kiuno na mapaja. Sijajua hii hali itakuwaje kwa mechi za mbele, kwa sababu kwa anapokwenda kukutana atakutana na watu ambao wanapiga mateke na wanapiga vifuti vizuri. Sasa inaweza kumletea tabu na hatari zaidi. Haya, mimi sikuachi, niache. Refa anasema muache, Kakuku anasema mimi simwachi. Bwana niachie, simwachi.
Binafsi ni moja kati ya bouts ambazo hazijanivutia sana kwa sababu zile studies za upiganaji zimekosekana. Na nafikia pia waamuzi anawakumbusha kipi ambacho wanapaswa kutuonesha sisi hapa kwenye ring.
Na mimi nimesema oh. Sekunde za mwisho kinachomponza Emmanuel Michael ni kukubali kushikwa, kwa sababu tayari mtu anakuwa kashalewa, kashatoka kwenye timing, anakubali kushikwa, mtu ana recover.
Yeah.
Oh.
Hey. Na bahati mbaya sana na yeye anaposhikwa na yeye anashika.
Na yeye anashika.
Kwa anashikana. Kwenda mnyima fursa yeye kwanza ku
Na ndio kitu ambacho Kakuku atakwenda nacho mpaka mwisho wa round. Nice, kifuti kizuri. Hii imekuwa shika nikushike, vuta nikuvute. Tutaenda hivyo hivyo, ninavyopigwa ndivyo nitakavyochezwa. Lakini techniques kwa sababu washachoka, hawana la kufanya, waache tukumbatiane tu. Oh. Sasa naruka alikuwa anaenda wapi? Kuna vitu vingine Haidan hapa huhitaji kufundishwa wala hahitaji elimu kubwa.
yeah.
Hebu simama, Sawa. Kakuku yeye kashagundua technique ni hiyo, na kupiga mara moja na kukumbatia. Na kupiga mara moja na kukumbatia. Tunakwenda mpaka tunamaliza. Na kupiga mara moja na kushika. Yaani kabla hujanipiga mimi nakukumbatia. Haya, anaandaa mawashi nyingine, hiyo mawashi kakosa kachelewa. Haya. Mmoja mashariki, mmoja magharibi. Twende. Tutafika tu. Anaandaa mawashi nyingine. Abdalla Kakuku, Abdalla Kakuku, 1 2 3. Haya. Haida ni kazi hiyo.
Na mimi binafsi
Sija enjoy sana.
na mimi sijafurahia pia, sijafurahia kwa sababu muda mwingi mabondia wamekuwa wakishikana, yani imekuwa ni vurugu kwa lugha nyepesi, yani haijawa ile fight ambayo ulikuwa unatarajia kuona zile stadi za upiganaji.
Imekuwa ni fujo. Na enzi zetu tulikuwa tunasema kumba kumba style.
Yeah, kumba kumba style.
Yaani kumba kumba style kwamba tutakapokutana huko kwa huko, wewe toka huku na mimi nitoke huku, tukutane katikati. Sasa inakuwa hata majaji zinakuwa ni wakati mgumu kuscore zile pointi, sababu hujui teke limepigwa saa ngapi, ngumi imeenda saa ngapi.
Yeah.
Sasa unakuta mkono na mguu vyote vinakwenda kwa wakati mmoja. Haya, tusikilize matokeo. Majaji naona washakuwa tayari Haidan,
Na naona imewapa hata wakati mgumu majaji kwenye kuiamua.
na sisi tunawachia wenyewe, seke si hatuiwezi bwana.
Yes, na tunawacha wao wenyewe ambao wenye taaluma yao. Sisi kazi yetu kuzungumza kile ambacho tunakishuhudia kwa wakati husika kwenye ring, lakini wao wana jukumu la kuiamua fight na kutuambia nani ambaye wanadhani alikuwa amestahili kushinda kwenye pambano husika. Na tayari majaji wapo kwenye mchakato wa kujumuisha zile kadi scorecards kabla ya kumpa MC Jojo ambaye tayari naona anajongea jongea ulingoni kwenda kutuambia ni nani ambaye ametangazwa kuwa mshindi wa bout hii.
Kuja ndivyo ambavyo tunakupokea. Unavyokuja ndivyo ambavyo tunakupokea. Yes, na majibu matokeo tumeyapata ya pambano hili. Jaji Yusuf Upinde yeye ametoa 29 kwa 28. Jaji Anton Ruta yeye ametoa 28 kwa 29. Jaji Juma Malenda yeye ametoa 29 kwa 28. Na kwa majibu haya mshindi ni kutokea Red Corner, Abdalla Kakuku.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na pambano la sasa hivi referee ni Anton Ruta. Referee ni Anton Ruta. Judges Yusufu Upinde, Benny Kajungi na Fizi Kambangwa. Na mbabe huyu kutokea red corner mwenye kilogram za uzito 67.7, yeye ni Makaveli Mponji, lakini yeye atakwenda kupambana na mbabe kutokea blue corner. Huyu ni Hassani Masombola. Tafadhali referee Anton Rute yoke tayari yupo kwenye uringo. Mbabe kutokea red corner, na huyu si mwingine ni Makaveli Mponji. Na huyu ndiye Makaveli Mponji. Yes, lakini unaweza kumuita Dame la Milasta. Dame la Milasta yuko hapa, yeye ana uzito wa kilogramu 67.7, na huyu alishinda kutokea Vegas, katika kiwanja cha Vegas alishinda kwa ushindi mnono kabisa. Damela Milasta, yeye anapigana boxing lakini anafanya snake mark shadow. Yes, snake mark shadow zote anachanganya. Wakati mwingine pia anatumia mateke. Yote hayo ni katika kuchombeza. Yes, lakini mtu ambaye anapenda kupambana naye kutokea blue corner, huyu ni Hassani Masombola. Hassani Masombola yeye anampigana mchezo aina ya boxing, na yeye anafanya mchezo wa ngumi kuwa mwepesi kabisa. Anadakidaki, anacheza kama Manny Pacquiao kwa mbali. Na sasa
Pambano letu raundi tatu, ngumi, mateke, mieleka hii inaruhusiwa. Sawa sawa, changanya vyote unavyojua wewe.
second out of the ring.
Makaveli Mponji, Hassan Masombola ndio bout ambayo inafuata. Muda huu ni pambano kutoka kwenye kundi B, kundi baba la kilo 65 katika michuano hii ya WWK wababe wa kitaa. Makaveli Mponji
Ni huyu Rasta mwenye gloves nyekundu, yes.
huyu mwenye rasta, yes, na Hassan Masombola ni mwenye bukta nyekundu na gloves za blue.
Nyekundu mwenye upara kama solo.
Nice left hook.
Hapa mimi naona hamna haja ya kuongea sana hapa.
Yeah. Na
Shughuli iko mapema hii, watu kusanya majamvi turudi nyumbani. Makaveli hataki masiara. Nice. Maigari push kick nzuri sana, haikuwa target lakini iko vizuri. Ngumi za kichwa zinamchanganya sana Hasani Msombola. Hasani ngumi za kichwa zinamchanganya na zinamtoa kwenye reli. Na Makaveli anasema mimi napiga hapo hapo hata ukinichekea. Nice. Safi. Sawa.
Huyu bwana, huyu Rasta Makaveli Mponji, moja kati ya mambo ambayo nimeona ni hatari sana ni hiyo speed yake kwenye kucounter.
Good. Yes, ni kweli.
Kwa kimweka na counter kwa haraka sana.
Kweli. Kweli.
Nice low kick.
Oh!
Na naona kama ame feel.
Kajaribu leo kiki nzuri. Aisikilizia yeye kidogo.
Yes.
Sasa Hasani kama ameliona hilo anaweza akaendelea nayo.
Nice.
Anaweza akaendelea nayo, huenda akamsaidia. Lakini safi, Makaveli anaonyesha ku oh! Good. Good.
Now,
Nice.
nice, yeah.
Raundi ya kwanza imekuwa ni raundi ya kupigana kweli kweli.
Naona huyu Hassan Masombola ana movement nzuri sana. Mbona anavyo move.
Ile anashindwa kufanya kitu baada ya movement zake.
Yeah, yes. Hiyo ndo shida yake, lakini kwenye kumove ana movement nzuri sana.
Zile movement anazozifanya alikuwa akishamaliza movement afanye kitu, lakini anampa nafasi kubwa sana Makaveli kushambulia muda wote.
Yes. Yeah. Yeah.
Anashindwa anasahau kwamba dakika zinasogea na raundi inakwisha. Kwa hiyo ni mchezo mzuri. Kila mmoja ana hamna mzee anasema hamna kitu, hujanipiga bado.
Na naona kama ile low kick ambayo Makaveli alikutana nayo ni kama
Imemgusa kidogo najua. Sema sasa Hassan hajaliona hilo.
imepunguza ile speed yake kiasi fulani. Hiyo ni nini hiyo? Hiyo Michael ama nini?
Hii inaitwa kakato geri.
Kakato gel ambayo
Kakato geri. Kule kwenye kickboxing tunaita flash kick.
ni kama
Lakini kwenye karate tunaita kakato geri Kijapani.
ambayo ni kama
Kama nyundo unatoa juu unapiga chini.
nyundo, okay.
Na oh, safi. Good. Kwa kweli Makaveli amekuwa na target nzuri, na Hassani asipokuwa makini akitaka kuiga kucheza ngumi itamkosti, kwa sababu hana guard na boxing haiwezi. Yeye atakuwa aendelee na zile low kick zake, lakini naona kasahau.
Yeah. Yeah.
Labda akirudi kwenye kona kocha anaweza akamkumbusha. Haya, salama salama yake
Yes, round ya kwanza imemalizika kati ya Makaveli Mponji dhidi ya Hassan Masombola. Moja kati ya mambo ambayo nimeona Masombola amekuwa akiyafanya ambayo ni ishara, Masombola ni huyu mwenye kipara.
ni huyu blue corner huyu kipara huyu.
Yes, amekuwa akinama inama sana mara kadhaa kwenye namna ambayo ni kama inamu expose kwa uppercuts au vifuti.
Amepigwa ngumi nyingi za kichwa Aidan. Yeye ni karate kidogo, hajafundishwa head movement, kwa hiyo hajui ngumi inakwepa vipi. Kwa anaona usalama wake, ili ngumi simpate, basi ni bora ainame.
Yeah.
Na uzuri au ubaya wa Makaveli kwamba hajui tu kutumia vifuti basi, lakini angekuwa anajua kutumia vifuti angemtega tu kwenye ngumi, akinama na gonga chini, shughuli imeishia hapo. Lakini pia Hasani amejisahau katika swala la low kick, kwa sababu ndicho tumemwona ameweza kukifanya. Hatuwezi kuzungumza kwa high kick.
Yeah.
Alikuwa afanye ile ile low kick, tuone je nini kitaendelea.
Yeah. Raundi ya pili imeanza, ni Makaveli Mponji dhidi ya Hassan Masombola, pambano la kutoka kwenye kundi B, kilo 65.
B. Good.
Yeah, nice body shots.
Sawa, safi.
Body shots nzuri.
Good. Safi. Good. Makaveli anasema nafasi mimi nikiipata naitumia. Wewe unashindwa kutumia leo kiki zako, mimi natumia magumi yangu. Kona ya Hasani ni Saidi Ali, ni Rahim Fadhili ambao ni watu wa kickboxing wazuri, lakini sijajua kwa nini wameshindwa kumbadilisha Hasani kwamba aingie raundi ya pili acheze vipi.
Yaani yeah.
Amekuwa anaiga boxing na anapigwa yeye sasa.
Na bahati mbaya sana, yani amekuwa akifanya mistake ile ile, anainama chini, anainama sana.
Na Makaveli anaona mimi ukiinama napiga mbavu.
Na ilikuwa ni moja, kazi ilikuwa ni moja kwa Makaveli Mponji kumdanganyia kwa jab jab ili awe anainama, maana ukimpiga jab anainama chini.
Inama kujana hapa kati.
Ukiinama unamfunua kwa uppercut au vifuti kama vile ambavyo kwa ameinama, lakini bahati mbaya sana.
Makaveli vifuti hawezi, lakini alikuwa apige jab, piga hapa kati kali.
Yeah. Uppercuts. Piga jab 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 right.
Basi.
Anapoinama unamfunua.
Piga hapa kati kali, akija juu piga.
Uppercut kama hivyo.
Oh!
Yes. Yeah, this is what I'm saying. This is what I'm saying.
Aidani, unajua tunachokisema huenda malaika nao anakipeleka pale.
Yeah. Yeah. This is what I'm saying.
Maana sisi tuna second mtu ambaye hatusikii lakini anafanya.
Yeah.
Safi. Sasa kama ameligundua basi aendelee na hiyo hiyo.
Yeah.
Afeki jabu apige hapa katikati.
Mdanganye mdanganye atainama. Akinama kama hivyo unamfunua tu. Uppercut. Kama hivyo anainama, yaani anajiset kwa uppercut.
Anakwenda, anakwenda, anakwenda. Pambano linaweza likakatwa muda wote ili Aidan. Anakwenda, pambano litakatwa muda wote ili.
Kama hivyo.
Anthony Luta anaangalia vipi, vipi, anaona sana waachie wenyewe. Lakini maji marefu.
Nice body shot, nice uppercut, nice uppercut.
Piga kifuti.
Nice up.
Au.
Sasa bahati mbaya,
Sasa amegeuka punching bag sasa.
yeah.
Makaveli anafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Sawa? Good.
Nice, nice fight. Nice fight. Ni kati ya Makaveli Mponji mwenye rasta dhidi ya Hassan.
Oh.
Hey.
Anapiga low kick kama anapiga mpira bwana wa miguu.
Hapo anazunguka ambao ni mbaya sana.
Yaani kama kaitwa mpira afu anaambiwa piga penalty vile. Hii inasema ni kuishiwa na ni kuchanganyikiwa.
Nice jab.
Sasa Makaveli anaitumia nafasi vizuri. Safi. Good.
Raundi ya pili imemalizika na imekuwa ni raundi bora kwa Makaveli Mponji ambaye amefanikiwa kuweza kufanya marekebisho kwenye mchezo wake na kuweza kuichukua fight ama kuichukua round almost nzima kiasi cha kuweza kumpeleka chini Hassan Masombola. Na hii ni ile replay. Yes, ilikuwa ni kahook fulani hivi ambako kalitokana na Hassan Masombola kuwa ameinama, alidanganywa, kadanganywa, kainama chini akamfunua kwa right hook.
Kapiga pale pale. Kwa sababu anainama alafu afumbui macho.
Ilikuwa ni uppercut au hook ile. Yeah.
Anainama alafu anafumba macho.
Anafumba macho kwa kinachokuja.
Kwa hiyo hata haoni kinachokuja, hajui nini kinakuja.
Yes.
Sasa kitu kingine ambacho nimekiona Aidan, hata mashabiki wanakuwa wanashangilia sana kukiwa na mechi mbili kati ya boxing na mtu wa kickboxing.
Yeah. Yeah.
Mtu wa kickboxing akiwa anapigwa ngumi nyingi, mashabiki wanashangilia sana kwa sababu nafikiri wanaona kwamba wewe una silaha nyingi, lakini iweje huyu mtu wa silaha moja anakuzidi?
Yes. Akuzidi. Huyu yuko limited.
Kwa hiyo naona basi sisi tumshangilia huyu huyu mmoja.
Mikono. Yeah.
Haya, lala salama ndio hii hapo, tuone makocha wamebadilisha nini hapa raundi ya mwisho.
Amekuwa akipiga hizo kick zake anazunguka.
Anazipigia mbali, yani Asogei mbele, anazipiga huko huko alipokuwa yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata mtu. Sasa na Makaveli mfumo wake ni ule ule. Yaani kikubwa Hasani Masombola asiige boxing, haiwezi.
Yeah.
Hiyo ni Knuckles Gym, haiwezi boxing. Sawa? Sisi ngumi yetu ni hapa kati tu Makaveli, basi ndio tunaisubiri.
Yeah.
Sawa? Hasani nunda lakini.
Na hakuna pia zile low kicks ambazo alipiga mwanzoni.
Yaani in short kama kashakubali matokeo, tuseme hivyo.
Yeah.
Kakubali matokeo kwamba basi siwezi kufanya chochote.
Kuna low kicks kadhaa ambazo alimpiga nazo Makaveli mwanzoni na ikampunguza nani,
Alivyoanza raundi ya mwanzo. Ndio. Kweli.
lakini baada ya hapo sijaona low kick nyingine yote ambayo amepiga Hassan na kuweza kumletea shida Makaveli Mponji ambaye ni kama amechukua fight sasa hivi.
Ukweli ni uko hivyo. Ukweli ni uko hivyo, fight amechukua na oh nice.
Nice.
Ni knockdown ile lakini kwa sababu kashika chini.
Kwa nini maamuzi hesabu? Yes.
Safi.
Haipaswi hesabiwe.
Hii mechi Haidan kuna referee kama angekuwa anachezesha yeye isingefika huko.
Yeah. Naam.
Lakini Anthony Ruta anasema hata mpaka ukubali mwenyewe. Safi. Nywele oh!
Oh!
Nilisema mimi Haidan hii mechi kiukweli hata mimi kama ningekuwa referee ningeikata. Oh sawa, inastahili hivyo.
Amemaliza, yes.
Inastahili hivyo.
Yes, pambano limefika tamati raundi ya pili mara baada ya mwamuzi Anton Luta kujiridhisha Hassan Masombola hana kitu cha kuendelea kuofa kwenye hii fight mara baada ya kuzidiwa kwenye kila eneo na hivyo kupigwa ngumi ambazo zimemtoa nje ya ulingo na kupelekea technical knockout in favor of Makaveli Mponji ambaye anafanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuatia.
Sifa kubwa ya mwanaume ni kutokukimbia majukumu hata kama unakutana na upepo wa kisulisuli. Sifa ya mwanaume safi. Na hii ni technical knockout na ushindi kutokea Dame la Milasa, fagio la chuma. Dame la Milasa, fagio la chuma, Makaveli Mponji. Na pambano hili linalofuata sasa hivi, referee ni Juma Malenda, judges Yusuf Upinde, Anton Ruta na Benny Kajungi. Bondia kutokea red corner, huyu ni Shabani Mohamed mwenye kilogramu za uzito 69.8. Bondia kutokea blue corner, yeye ni Ramadhani Siaka mwenye kilo za uzito 69.1. Na sasa napenda kumtanguliza bondia kutokea red corner Shabani Mohamed. Huyu Shabani Mohamed yeye alishinda kutokea zake Mbagala, ana nguvu za asili, anacheza kickbox, lakini Smackman Shadow anaichanganyia changanyia, ana ngumi kama upepo wa Hidaya. Yes. Huyu Shabani Mohamed ameshaingia ulingoni na sasa tunakwenda kumtambulisha bondia kutokea blue corner, na huyu ni Ramadhani Sihaka. Ramadhani Sihaka, tafadhali. Ramadhani Sihaka kutokea blue corner. Ramadhani Sihaka yeye anapigana kama Bolo Yanki, anapiga boxing, ana nguvu za asili, anatumia mikono, ana nguvu kama upepo.
Bout kati ya Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhani Isiaka ndiyo ambayo inakwenda kuanza muda huu kwenye pambano la kilo 70. Kwenye kilo 70 hakuna makundi, kwa hiyo ni bouts ambazo zinafanyika pasina kuhusisha makundi. Ni Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhan Isiaka. Ramadhan Isiaka ni huyu mwenye bukta nyeupe aka Bolo Yang dhidi ya Shaban Mohamed aka Tompo. Ni Tompo dhidi ya Bolo Yang. Nice.
Sawa. Kilo 70 kama kilo 50, yani wanavyokwenda speed yao na nguvu zao safi.
No.
Mtu mfupi, mtu mrefu. Mimi nitapiga high kick au utapiga low kick, sawa. Tutaangalia nani atakuwa mstahimilivu kwa mwenzie.
Nice, nice, nice.
Safi. Safi sana.
Nice front kick.
Shabani anatumia urefu wake vizuri kwa high kick. Exactly, hakuna shida. Na hata Ramadhani Isihaka amekuwa ni hodari sana wa low kick. Ila tu amekuwa anazipiga kwa uoga. Haidani, ukiangalia tunafika raundi tatu,
Yeah. Raundi tatu sioni zikifika.
labda matanki ya vujo, lakini raundi tatu ngumu sana.
Yes.
Ngumu sana.
Nice low kick.
Safi. Low kick ndani imeitika, anatafuta ya nje, kapiga ya nje, safi.
Nice jab.
Safi.
Ninachokiona ambacho Shaban Mohamed amemzidi Ramadhani Isiaka ni kwamba Shaban anaweza kutumia mikono yake kwenye punching kama hivyo, na ana uwezo mkubwa pia kutumia miguu kwenye mateke.
Good. Oh, kakubali. Oh, kakosa, sawa.
Front kicks, side kicks, unaona anapiga
Kwa kweli ni mchezo wa aina yake, ni mchezo ambao unasisimua sana.
front kick nzuri.
Yes. Shabani Mohamed amekuwa akiutumia urefu wake ipasavyo, kwa sababu tumeona high kick anapiga vifuti, anapiga middle kick vizuri, na Ramadhani Isihaka pia ufupi wake anautumia vizuri, ana nguvu za kupiga low kick, lakini amekuwa ni mvivu wa kuanza mpaka aanze yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri a good safi.
Hey, nice uppercut. Nice low kick.
Shabani ana uzoefu na ngumi pia kidogo, ambao Ramadhani Isihaka anaona kama kwenye ngumi sio mtamu sana.
Yeah. Yeah. Kwenye mikono.
Sasa huyu red corner anaona anapiga mateke, anapiga ngumi. Amegundua kublock low kick za Isihaka. Sasa anamfuata, kashajua kwamba ukipiga low kick inanyanyua goti zinadunda. Good. Ni low kick nzuri na ni mashine safi. Good.
Nice mawashi.
High kick nzuri lakini haijanasa, anamwambia jaribu tena.
Yeah.
Sawa, good.
Low kick nzuri kapiga.
Uzuri wa Shabani Mohamed, ngumi anaunga, anacheza ngumi vizuri.
Yeah. Yes.
Ramadhani Isihaka nzuri kwenye miguu, nzuri kwenye low kick.
Yeah.
Sema tu ngumi ndio kidogo zinamsumbua,
Lakini juu ndiko ambako amekuwa akimiss baadhi ya vitu na kumfanya pengine apate wakati mgumu kushindana na hiki ambacho Shaban Mohamed ameamua kukileta kwenye ring.
Lakini pia kwa raundi hii ya kwanza ni kweli tumeona wakibadilishana, mmoja anapiga chini, mmoja anapiga juu.
Yeah.
Wewe ukipiga low kick, mimi napiga shingo. Wewe ukipiga low kick, mimi napiga ngumi. Hii ni raundi ya kwanza. Sijajua raundi ya pili makocha watawabadilisha nini wachezaji wao, ila tumeona kila kinachostahili kuonekana katika mchezo wa kickboxing. Tumeona low kick, tumeona mateke ya mbavu, tumeona mateke ya shingo. Shabani amekuwa anajitahidi kumcontrol mtu mfupi kwamba naweza kukupiga nitakavyo, kwamba naweza kukupiga hata kwenye kichwa. Lakini vile vile Ramadhani Isihaka amekuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu anakumbana na mtu mrefu ambaye hana ujanja kumpiga high kick, yeye ni kupiga low kick tu basi.
Yeah. Naam.
Sasa sijajua kocha wake Boyka atamshauri nini Shabani Ramadhani dhidi ya raundi hii ya pili.
Yeah.
Je, atakuja kumaliza au itakuwaje? Ila ni mchezo ambao unavutia na ni mgumu kwa wote wawili.
Na naona pia urefu kwa kiasi fulani pia unampa advantage Shaban.
Sana, ndio maana nikasema nani Ramadhani Isihaka ipo kwenye wakati mgumu kwa sababu Shabani inakuwa ni rahisi kumwataki hata akiwa mbali.
Yeah.
Lakini sasa yeye mnaona?
Oh!
Go. Yes, nice.
Oh! Alitegua stand ile bila shaka.
Stand alifyatua. Inatakiwa hivyo, mtu akijisahau wewe fyatua stand.
Vizuri Shabani kiukweli anajitahidi kukifata kichwa cha Ramadhani Isihaka, lakini Ramadhani Isihaka ni mjanja, hakubali kupokea kibwegebwege. Low kick bado anaisikilizia, weka haijakaa vizuri, good. Bado anapiga kibao cha mguu, sawa, unga, usishie low kick moja, unga. Ubaya wa Ramadhani Isihaka hajui kucheza ngumi.
Yes, yeye ni miguu tu basi.
Angekuwa anaweza kuunga ngumi, ingekuwa ni tunaongelea mengine sasa hivi. Ikiwa yeye Shabani Ramadhani anajua anapiga ngumi, anapiga mateke.
Yeah.
Yeah.
Na nafikiri pia hiyo inampa wakati mgumu sana kwa sababu silaha yake pekee ni miguu, ambayo bahati mbaya pia Shaban kama amefanikiwa kiasi fulani kuweza kuifanya isiwe na hatari sana kwa upande wake.
Good. Sana. Yes. Good.
Nice low kick.
Sawa.
Nice low kick.
Yaani ni ngumi tu Ramadhani Isihaka anashindwa kuunganisha, ni ngumi tu basi.
Nice low kick.
Lakini angeweza kuunga ngumi basi Shabani Mohamed naye angekuwa kwenye wakati mgumu kidogo.
Low kick nzuri.
Naona low kick anazi oh. Haya, mashabiki wanasema piga ngumi wewe, lakini si kazi nyepesi. Si kazi rahisi kama unavyoiona kwa macho. Ni kipengele kigumu. Ramadhani Isihaka anapiga low kick huku anarudi nyuma, ni hatari kwenye viganja vyake vya miguu. Kuna uwezekano mkubwa akapata injury.
Okay.
Sawa. Good.
Oh.
Kiukweli Ramadhani Isihaka ngumi bado zinamsumbua, yes.
Yeah, kwa maana kwenye mikono yake punches.
Na yeye ni mtu mfupi, tutegemea kwamba akikaa ndani kwenye bodi ya Shabani achanganye miguu ngumi sana, lakini hawezi.
Yeah.
Haya.
Ni mzuri kwenye low kicks peke yake.
Mzuri kwenye low kick.
High kicks hauoni akipiga, punches hauoni. So kama akipata mwalimu ambaye atamwendeleza kwenye upigaji wa kicks, high kicks juu na punches.
Atakuwa mchezaji mzuri tena sana.
Yeah. Kwa sababu low kicks anapiga vizuri tu.
Anapiga vizuri na ana nguvu nayo.
Yeah. Na bado Shabani Mohamed ameendelea kumtafuta, kumkimbiza, kumfuata.
Good. Shabani Mohamed ana advantage kubwa kwenye ngumi.
Ilikuwa ni left hook.
Napenda kwamba yeye ngumi pia anaziweza.
Yeah.
Sasa naona ameingia na panchi kali, anaingia tena na panchi kali, hajapiga teke. Raundi hii imeanza, mateke yamekuwa machache sana kwa Shabani Mohamed.
No.
Good.
Ah, kapiga ngumi nyuma ya kisogo ambayo sio sawa.
Good. Sawa.
Low kick nzuri kapiga.
Inatakiwa afanye low kick hivyo ili ampunguze speed mpinzani. Maana Shabani Mohamed hii sio poa hii. Hii akichomoka kachomoka kweli kweli. Hana kifuti. Hana kifuti. Anamwangalia ni kupiga wapi. Haoni pa kupiga, pumzi zimekuwa ndogo sasa. Good. Weka low kick. Yes. Good.
Nice, walete.
No.
Raundi imemalizika kati ya Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhani Isiaka. Ni pambano kwenye kilo 70 katika mwendelezo wa zile bout katika ligi hii ya WWK wababe wa kitaa. Shaban Mohamed huyo mwenye rasta na Ramadhani Isiaka ni huyo bondia mfupi ambaye amevaa bukta nyeupe. Hiyo alitegua stendi bila shaka.
Alitokea stand kwa sababu aliingia ovyo. Ni hizi kiki anazozipiga Shabani Mohamed ni nzuri kama zinafika au zinamnasa. Lakini sasa anaruka sana, huyu ni mfupi, wala alikuwa hana haja ya kuruka. Kwa urefu aliokuwa nao Shabani Mohamed alikuwa anyooshe tu, wala hana haja ya kuruka. Unaruka unaenda wapi? Ule mtu mwenyewe yuko chini yako kidogo. Sasa na Ramadhani Isihaka kiukweli nampa pongezi, ana low kick nzuri sana.
Yeah.
Finishing ya ngumi tu ndio hana. Shabani Mohamed finishing ya vifuti hana. Anaruka mateke ya juu, anashindwa kuelewa kwamba huyu akimsogelea ndani akimpiga ngumi ni mfupi, ni rahisi kumpiga vifuti pia.
Sawa sawa.
Sasa hebu tuangalie nini kimebadilika. Nani kaongeza nini? Nani anafanya nini?
Naam, ni kati ya Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhani Isiaka. Front kick. Hiyo ni front kick bila shaka.
Anataka kufanya jumping kick, lakini sasa Kashafanya karibia tano, azimletee faida, achane nazo, afanye kitu kingine kwa sababu zinamkata pumzi, zinammalizia nguvu. Nice. Safi. Kwa kweli ni burudani ya aina yake. Imekuwa kama vile mtu sasa anapigana na mdogo wake sasa, kwamba anafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Ila sio mchezo wa kujisahau sana, sekunde 2 ni nyingi sana hapo.
Yeah, sekunde moja. Yaani hey, ilikuwa ni jabu ambayo alimgusa lakini yeah.
Good. Jabu imemkata speed yote maana. Good. Kwa kweli kama itaendelea hivi Haidan, nawaona mbali sana hao vijana.
Naam.
Hata wewe unajiona ni mkongwe huko nyumbani, angalia underground wanavyokuja kwa kasi, wanapigana kama tulivyokuwa tunapigana sisi. Sasa na sisi wakongwe tusijisahau jamani. Vijana hao hapo wanakuja kwa nguvu, tusijiachie hata kidogo.
Yeah. Naam, Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhani Isiaka.
Nice. Nzuri.
Sioni tena zile low kicks. Hiyo nimeona ya kwanza.
Anafikiri ni pumzi Haidan, pumzi zimekimbia kidogo.
Yeah.
Shughuli aliyoifanya kiukweli ni shughuli kubwa. Wamepigana mapigano makubwa, afu mapigano ya ukweli. Nice. Jabu mara ya pili ya Shabani Mohamed inafanya vizuri. Mimi naamini pia angestop mambo yote afa akafanya jabu, raundi zote zishakwisha, angefanya jabu tuone itakuwaje.
Apige kwa jab tu.
Kwa sababu ni mrefu, jabu akinyoosha inaenda. Bado tafuta nikutafute, kamkosa. Good, nice. Sawa, bado kila mmoja anatafuta timing kwa mwenzie. Hali imekuwa ngumu kwa wote wawili. Aliotegemea knockout hajaipata knockout. Kila mmoja ana survive kwa upande wake. Upepo haupo tena.
Na hii ni kwa wote wawili bila shaka au ni kwa mmoja?
Ila Shabani Mohamed ana nafasi ya kutawala huu mchezo, ila nafikiri hajataka tu, hajawa tayari.
Yeah.
Kwa sababu Ramadhani Isihaka imekuwa anasubiri kupokea ili naye afanye jambo. Kwa hiyo Shabani Mohamed anaweza kuichezesha hii round mpaka ikamalizika.
Pambano limemalizika, ni kati ya bondia Shaban Mohamed dhidi ya Ramadhani Isiaka. Kickboxing ilikuwa mechi ya kickboxers wawili, mmoja akiwa amemaster kwenye kutumia mikono yake punch kwenye punches, ambaye Shaban Mohamed, dhidi ya mmoja ambaye alikuwa akitumia miguu yake zaidi kwenye kupiga kicks, ambaye ni Ramadhan Isiaka. Ni pambano la kilogramu 70 limemalizika, na huu ni wakati wa majaji kutuambia ni nani ambaye wanadhani ame score points nyingi na kustahili kutangazwa kuwa mshindi wa pambano letu hili. Tukiwa tunaelekea ukingoni ukingoni kwa siku ya leo kwenye mwanzo wa ufunguzi rasmi wa hatua ya makundi kwenye ligi hii ya WWK. Na hizo ni baadhi ya jabs ambazo Shaban Mohamed alikuwa akimkamata nazo Ramadhani Isiaka.
Haidan, tukiangalia hizi highlight kwa umakini zaidi, naamini hata makocha wao na wenyewe baadaye watakuja kuangalia ni kitu gani ambacho walipaswa wafanye hapa.
Yep.
Mimi sijaona kifuti kwa mtu mrefu hata kimoja. Sijajua kwamba hakufanya mazoezi au labda sio silaha yake aliyoitegemea.
Kulikuwa na nyakati za kutumia mifuti bila shaka.
Alikuwa apunguza ile kurukaruka juu, ilikuwa haina maana yote. Badala ya kuruka alikuwa asogee ndani, aunge ngumi, apige kifuti, kwa sababu ngumi za Shabani Mohamed zilikuwa zina target nzuri na zilikuwa zinakwenda sehemu nzuri. Sasa haya, tutawasikiliza majaji wao ndo.
MC Jojo.
Kama huwezi kurusha ngumi basi jifunze kukwepa. Kama huwezi kurusha ngumi jifunze kukwepa. Safi, na majibu yametufikia. Kwa mujibu wa Jaji Yusufu Ubinde, yeye ametoa 30 kwa 26. Jaji Anton Ruta yeye ametoa 29 kwa 27. Na Jaji Beni Kajungi yeye ametoa 30 kwa 26. Na kwa matokeo haya mshindi ni Red Corner
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Referee ni Penny Kajungi, Judges Yusuf Upinde, Hafidh Kambangwa na Juma Malenda. Na wababe katika pambano hili kutokea red corner, pambano ambalo linachezwa kwa uzito wa kilogramu 80 kutokea red corner, huyu ni Isaac James. Yeye atapambana na mbabe kutokea blue corner, huyu ni Hamisi Mtupa. Na sasa napenda kumtanguliza kwenu mbabe kutokea red corner, na huyu ni Isaac Mtupa, Isaac James. Yes, Isaac. Huyu ni Hamisi Mtupa, Hamisi Mtupa kutokea blue corner. Na sasa kutokea red corner, red corner, ngumi spana, ngumi jiwe, ngumi kufuli, ndicho ambacho kinaendelea hapa. Huyu yeye alishinda kwa ushindi mzuri kabisa kutokea kule Mabibo, uwanja wa Vegas. Yes, yeye ana nguvu za asili, lakini pia yeye anampenda Van Damme, Jean Claude Van Damme. Anapigana boxing, mpinzani wake blue corner naye akiwa anapigana boxing, na yeye akiwa na nguvu za asili, wote wanakutana hapa hapa.
Yes, bout yetu ya mwisho kwa siku ya leo kati ya Isaac James dhidi ya Hamisi Mtupa inakwenda kuanza. Ni Isaac James ambaye ana bukta nyekundu dhidi ya Hamisi Mtupa mwenye bukta nyeusi, na wote ni boxers.
Wote ni watu wa ngumi yani.
Wote ni boxers.
Labda wao wametuficha afu baadaye mmoja afanye jambo lake, lakini wote swag zao meni wanaonekana kabisa ni watu wa boxing.
Yes. Na wote skills zipo.
Sasa yes.
Skills zipo. Naona
Hey.
Mtupa ametuonyesha skills zake za kujilinda zaidi mpaka muda huu.
Hey. Hey.
Ana movements nzuri za kichwa chake. Amekuwa ni mzuri kwenye kupivot na mguu wake wa nyuma kukimbia, kutengeneza angles.
Yes. Oh, kidevu kimenasa.
Yes. Nice left hook.
Isaac amepiga left hook nzuri sana.
Nice left hook. Yes, jab.
Hamisi Mtupa gadi mkono wake wa kulia uko chini. Uko chini.
Yeah, anatumia gadi ya mkono wa chini ambayo sio nzuri sana.
Kuna mkono ya mmoja uko chini. Yaani kidevu amekiacha juu, mkono uko kifuani.
Yaani na changamoto ni kwamba unapotumia gadi ya mkono wa chini kama hivi lazima hii bega leo linazunguka kidogo.
Sasa bega lisaidie.
Yes.
Oh!
Lakini kwake imekuwa ni tofauti. Amekuwa
Haidan Hamisi Mtupa anachukulia masihara, lakini atakuja kupigwa ngumi itamletea madhara.
yes. Yeah. Sababu kichwa kiko wazi na kidevu hajakibana, kidevu kiko kinaelea pia, kiko kimejifungua. Nice.
Unaona kazi hiyo? Haya. Haya, kazi kwako Isaac. Oh, haya.
Yes, amelipa gharama za mapungufu ambayo aliyafanya, amelipa gharama. Unaposhindwa kufuata kanuni za kujilinda, basi gharama yake ni hii ambayo amelipa bondia Hamisi Mtupa. Tulizungumza na tuliona hiyo kitokea. Alikuwa muda wote yuko wazi juu, kidevu amekifungua, bega yake ya mkono wa mbele wa jab ilikuwa hairoll, haizunguki kuja kukava na kublock punches.
Yes, yeah, kweli, kweli, yeah.
So akawa amejifungua kuwa wazi na kupelekea kukosokosa na ngome kadhaa, na baadaye akakamatwa na kupatikana imeishia hapo.
Kwa hiyo kiufupi kwamba anastahiki hichi alichokipata.
Amelipa gharama za utovu wa nidhamu, kuto kufuata masharti ya kujilinda kwenye mchezo jana. Hiyo Ngumi ambayo tunayo kwa ni big item.
Ngumi msisimko, ngumi mpenyo. Yes. Na kwa pambano hili mshindi ni kwa knockout, technical knockout, na mshindi ni kutokea red corner.
Na Haidan hii kilo 80
Safi kabisa, safi kabisa.
ni hii moja tu
Ilikuwa pambano la msisimko, pambano ambalo ngumi upepo. Yes, lakini kabla hatujamaliza, natambua uwepo wa Kalapina kutokea kikosi cha Mizinga. Natambua uwepo wa Kalapina eneo hili kutokea kikosi cha Mizinga. Tafadhali Kalapina, Kalapina tafadhali. Natambua uwepo wa Kalapina kutokea katika kikosi cha Mizinga, naye yuko hapa katika WWK Wababe wa Kitaa. Msiondoke, msiondoke, tunaendelea. Bwana Kalapina, hebu wape watu ladha kidogo.
Yeah. Oi, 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 oi. Umoja ni nguvu. Wababe wa kitaa, umoja ni nguvu. Wababe wa kitaa, umoja ni nguvu. Wababe wa kitaa, umoja ni nguvu. Aha. Yeah. Mikono juu machizi, mikono juu. Moja huzaa mbili, Kiswahili asili, lugha siwezi badili, nafikisha hoja kuzihimili, wananiona katili, wamebaki kunda majeshi dhidi ya kunikabili na haso na rap nishonona, nimepata dili, vikwazo kama utitiri na viruka vishangilia, wataki nifanye rap rap, ndo nimeweka jina langu kwenye map ya dunia, dunia nzima inanisikia. Mapinduzi kazi ngumu, wengi wanayakimbia, tuliobaki kwa dhati tumekimbia njia ngumu tuliopitia toka tunakaa kwenye magogo tofauti na sasa nafuu ipo kidogo, mabadiliko tumoja kikosi dhumuni tupate mshiko, tukeshi kimaskini, ndugu yetu huzuni, jirani masikitiko. Umoja ni nguvu, wababe wa kitaa, umoja ni nguvu, wababe wa kitaa,
Umoja ni nguvu.
wababe wa kitaa, umoja ni nguvu, wababe wa kitaa,
Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu.
Oya, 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 oya.
Umoja ni nguvu.
DJ, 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 DJ. Ebana wanangu we, hii nyimbo mpya mje kuisikia hata siku moja. Naipiga leo kwa sababu ni riziki. Tumekuja kutafuta riziki hapa, usio bwana? Na riziki anatoa Mungu. Riziki inatoka angani kwa Mola juu manani, jikaze juu utatoka. Mikingamo duniani wanang'aka yanawatoka, wakukwaze njiani nao usikate tamaa, usitoke kwa toka. Wanakesha kwa waganga ili ubaki maboka, wanakesha wakipanga wote ukidondoka. Mungu si Athumani, yupo nyokani na kama yupo jangwani, yote na imani yani mimi kuchoma moto tena mbele duniani. Riziki mafungu saba, sio mganga sio shetani, sitaki kuzima moto kwa mgonjwa hayawani, toka kukuusudu dharau mtaani, komea patia kuna watu mafala, napenda kuwakambia kulia jwabati sio chini shangilia, wese kuzima njia, Mungu ndo anapanga, uone atakufikia, wekesha ukiomba kwa dua na swala, ipo siku utazikwala, waliokufanya fala utawafanya wao masakala. Aha,
Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hawezi ziba. Sasa tisa za mwizi 40 pindi akiiba. Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hawezi ziba. Sasa tisa za mwizi 40 pindi akiiba. Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hawezi ziba. Sasa tisa za mwizi 40 pindi akiiba. Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hawezi ziba. Sasa tisa za mwizi 40 pindi akiiba.
Zumbukuku zumbukuku, ulimwengu ndo upo huku, limbukeni akipata ubwatu kama kasuku, jishuku na dukuduku. Acha ni rapu mdomo siri puruku, chane tena chapu tasema nimechanja buku, sefesa kiwasapu wakati bado kabuku, nimetoa cha mtagoni miba iliyo moyoni, piga goti akiomba kura jimboni, pindi akishashinda dharau siku za usoni, na kawafungia vioo na kusema mnaleta so na Kiswahili kashasahau ni yes na no Yako majibu kwenye kioo, pole pole kajogo, punde patapambazuka tawika na majogo. Binadamu binadamu, penda kumweka mbali, usikubali ya kufahamu, akisha kufahamu punguka nidhamu, tabaki kumwaga damu. Tena wema nenda zako, sije hata salamu, kwani watakuchunia, hata mkono washindwe kukupungia.
Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hauwezi ziba. Saa 6 za mwizi 40 pindi akiiba. Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hauwezi ziba. Saa 9 za mwizi 40 pindi akiiba. Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hauwezi ziba. Saa 9 za mwizi 40 pindi akiiba.
Tisa za mwizi 40.
Riziki inatoka kwa Mungu, hangaika hauwezi ziba. Saa 9 za mwizi 40 pindi akiiba.
DJ! DJ! Yeah! Wababe wa kitaa! Wababe wa kitaa! Wababe wa kitaa! Aha. Baada ya misitu na majangwa, anzisha, anzisha, anzisha. Anzisha. Eh bwana.
Turuke wote, turuke wote.
Nikisema wababe wa kitaa mnasema wababe wa kitaa. Wababe wa kitaa.
Wababe wa kitaa.
Wababe wa kitaa.
Wababe wa kitaa.
Aha. Yeah. Oh. Aha. Panda misitu na majangwa, mabonde na milima, nimesimama bado mzima salama, kama shujaa niliyerudi vitani. Sina baba wala sina mama, mashahidi walokufa, Mola walaze mahala pema, uwashushie rehema. Mimi nashukuru bado nina hema na sauti ya kusema, ndo nakataza mabaya na kuamrisha watu mema, sibagui wagonjwa, wakimbizi hata vilema, sio kama na nyota njema ncha njema kwa hatua, hata nimefika mstari wa mbele sababu ya mchele, koja msimamo na imani, kelele za wapinzani, mapigano, mapigano vitani na silaha begani, sio kwa ni pesa Marekani, timamu kichwani, ila kumlingania amani
Shinda dunia nzima na
msalaba begani, eli enzi ya utumwani, sasa haki inatoweka kila kukicha duniani, marehemu wote buriani, mahakamani, natoa shukrani, saluti yangu hewani, kwa kuweka roho rehani, kwa kulinda maslahi na kupigana. Turudi msituni mbugani, turudi amani ya furaha, tutapa adui nafasi. Tony ni Magena ameacha mloko mapumzikoni, ni tamko natoka moyoni, liwafikie masikioni. Jia atwende. Mapambano Rwanda, nimeshafika mstari wa mbele, nipo juu ya kilele. Nasema nanyi juu haki, sio kwa wanaopiga makelele atankifa sasa hivi. Mapambano Rwanda, nimeshafika mstari wa mbele, nipo juu ya kilele. Nasema nanyi juu haki, sio kwa wanao. DJ!
Asante.
DJ!
Asante sana Kalapina. Asante sana Kalapina.
Ebane, simona tuchovaa hiki, simona tuchovaa hiki.
Ndio.
Alafu tuna zawadi kabla hatujashuka kwanza.
Ndio.
Oya oya. Eh bwana, leta ile zawadi bwana. Zawadi kwanza kwa Azam Media Group.
Leta zawadi.
Kazi nzuri ya kusapoti michezo ya kupigana kama hii. Kwa sababu gani unajua mwanangu?
Yes. Ndio.
Kwa sababu ubabe wa kitaa sisi tumefanya sana kitambo hicho.
Ndio. Ndio.
Lakini haukuwa official.
Ndio kaka.
Ina maana ulikuwa haukuwa mchongo.
Nakubali.
Lakini sasa hivi watu wanapigana ni mchongo.
Mchongo.
Azam ameleta mchongo.
Ndio.
Kwa kuleta huu mchongo Azam, sisi tuna zawadi ya Azam.
Sawa.
Kwa mkurugenzi wetu pale mzee wetu Tido Mhando.
Na mimi nampokelea.
Eh bwana, utapokea kwa niaba ya Azam eh.
Yes.
Eh bwana, kuna t-shirt moja ya mkurugenzi wetu mzee Tido Mhando.
Yes.
Na nyingine tatu za mameneja.
Yes.
Hata mwanangu Kichaka najua akosi hata moja.
Ya kwako ipo hapa?
Kichaka haikosi vile vile.
Okay, sawa.
Vile vile tuna zawadi bwana, au sio bwana?
Yes.
Zawadi kwa mkurugenzi wa Magomeni Martial Arts Promotion bwana Master Gola, au sio bwana, kwa kuhakikisha kwamba kupambana mpaka mchezo huu umefanyika.
Ndio.
Master Gola, tunakuomba jukwani uje kupokea zawadi yako tafadhali.
Master Dula, njoo upokee zawadi yako.
Tafadhali Master Gola.
Master Dula.
Tafadhali.
Yes, safi.
Leta zawadi zile haraka.
Safi.
Leta, leta. Yes.
Yeah. Yes. Master Dula. Master Dula, chukua zawadi yako hapo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kusupport michezo.
Yeah.
Safi. Safi. Safi, safi sana. Sasa Kalapina, swali la kizushi.
Yeah. Yeah.
Wewe vipi kupambana? Hutaki kuja kupambana na mtu hapa?
Sisi tulipambana zamani mtaani, haikuwa official, lakini Azam sasa hivi umeleta vitu. Yaani tumewa influence vijana sasa hivi wanapigana na wanapata hela.
Mimi nawapongeza vijana, mimi sasa hivi umri ushanitupa, ila sisi tunawasupport vijana na kuwa motivate na kuhakikisha wababe wa kitaa wanapatikana wababe wa kitaa kweli kweli, na wanakuwa mastaa na wanapiga hela.
Sawa sawa, huyo ni Kalapina na asiyehusika na show ashuke kwa mujibu wa Kalapina, sio mujibu wangu.
Oi.
Safi kabisa. Yes. Ulifanya mazoezi ya aina gani? Mbona ngumi zako kama nzito hivi baba au?
Sema kweli ngumi zinauma blaza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijaumia.
Ngumi msumeno, ngumi spana.
Ngumi jabali, ngumi jiwe.
Ya mila sawa gwani mpaka hivi.
Haina noma. Unawaambia nini Wafipa? Waambie Wafipa kwa Kilugha bado.
Namkunda sana Wafipa wenzangu.
Au sio?
Nipenda sana.
Au sio?
Naomba angemlu support. Sana baba.
Haina noma kaka. Wewe ndo Matias Kisima cha Mamba.
Sana.
Haina noma, safi.